From there tukamaliza kujenga rentals, tukakaakaa, then tukajenga ya kuishi yenye iko almost kuisha saizi. It's a mansion.
Unasema ni mansion.
Yes, it's a mansion. Kufanya kazi ya Saudi Arabia tu, housemaid, si kufanya kazi ingine. Ati boss amekuja amekuchekesha, ukamsmile, akakuguza, ukasmile, you are responding, you are happy. Ukimuentertain,
Alafu bibi atajua.
bibi akijua, what do you expect atafanya?
Did you listen to the Hot Breakfast this morning? Here's what you missed.
A story a day. That's right, a story a day. And you know, we've been talking about how many interviews have we had in the studio? People coming back from Saudi Arabia with horror stories. Stories you wouldn't imagine.
And you know what? Now that you've mentioned that, someone has just sent me a text on the WhatsApp group. Nick, what is it? Nick, stories zingine za madem Saudi Arabia, and I haven't even downloaded them. 1, 2, 3, 4, plus 4. They're like 7 videos.
Like horror stories?
Yeah, I can see one. It's like someone is being whipped.
In the meantime, there are some good news stories. Mary Wanjiru Waweru went to Saudi Arabia, spent 8 years.
8 years in Saudi Arabia.
8 years. Yeah, she first went for 3, came back, and then went for another 5, came back again, has just had a child who's a couple of years old, and says she wants to go back.
She says it's a beautiful experience depending on whether you know what you're doing.
And that a lot of Kenyans who get on Facebook and start, talking about Saudi, many of them are fake, apparently.
Or have done weird things that have got them in the situation.
In trouble. Mary Wanjiru Waweru joins us live in the studio. Good morning. Welcome to Hot 96.
Good morning and thanks.
Mambo.
Poa sana.
Uh-huh.
Yeah.
So yours is a good news story.
Sure.
Huh?
Yeah.
From the moment you went.
Sure.
Which was what year?
Went there 2012 January. Then I came back 2014 hapo ikiisha. It was good. Then from there 2014, after 1 month I went back.
Ukarudi.
Again, yeah.
And that's when you spent 5 years.
Yes.
So how did you get into, what made you decide to go to Saudi Arabia? Just take us all the way to the beginning, how you met the person who took you there, and your first day at work.
Okay. Okay, it was a neighbor who just came to say hi to my dad. Then he said, I have my daughter who went abroad, Maju. So my dad was like, oh, she went Maju. Okay, how did she manage? Then the woman told my dad how the process was. Then my dad says, it's good, I can also try for my girls. Then 2014, hapo January, my sister went there, Judah. She was fine, we used to communicate. Then after my Form 4 result was out, I went to Saudi Arabia. I followed my sister there. Yeah. That's how I went there.
So it's from the neighbor, they gave you the link of how it goes, eh?
Yes, from the neighbor, then my sister, then I followed my sister there.
Did you have an agent, or you went directly to a household?
No, the neighbor showed the way. We went to the agent. The agent processed for me. Then I went.
Okay. And when you arrived in Saudi Arabia, tell us how day one was, that first week working for your Saudi boss.
Okay, the first day, that guy came for me to the airport. The first it was a bit scary because ukienda kwa nyumba wamevaa zile buibui, wamefunga mpaka macho huko nje. So ukienda kwa nyumba ndio wanatoa. They were very good. They told me to take shower because it was a long journey. Can imagine flight from Kenya then to Dubai, then from Dubai to Saudi Arabia. That is almost 2 days. Yeah, it was good. Then I took shower, wakaeka chakula pamoja, tukakula pamoja. I've never seen that in Kenya. So huko I was very happy, we ate together, wakaniambia nilale. The following day, mama akaenda kazi, baba akabaki. So ye hajui English, I don't know Arabic. So he was knocking the door, yala gumi, yala gumi. So I'm like, what is this gumi? Nikafunua blanket kidogo, nikachungulia, nikaambia gumi tayari. So I followed the guy through action. So language barrier huko ndio inakuanga a bit problem, but you learn. The same case unapeleka mtoto kwa shule, she doesn't know anything, so she learns. So nikalearn, nikapelekwa hospitali, nikafanyiwa medical, ikakuwa fit. The following day wakaniita, wakaniambia my medical was okay, wakaanza kuniprocess ya ikama. Ikama ni ID. Huko you can't own anything, even a SIM card without ID.
So wakaniprocess ya ID, ikaanza kuwa processed. The following day wakaniambia unafaa kuanzia hapa, hii ndio kitchen, this is washing machine, this is the whatever gas cooker, you should use it like this. So I learned.
So who was showing you this now?
Mama, the woman there.
Oh, the woman knew English.
Yeah.
Ah, okay.
So yeye ndiye alikuwa ananionyesha venye nitafanya. So from the second day, the third day, si nikaanza kazi yangu. So whenever I want to call my dad, I used to ask for the phone from my boss.
Na nakupatia.
So ananipatia. So if my parents calls the guy, hajui, my dad doesn't know Arabic, the guy doesn't know English. So kuna kuwa na communication barrier hapo. Saa huyu hajui namba inatoka ni ya Kenya, akipigiwa anachukua. So when my dad says Mary, anakumbuka my housemaid it's called Mary, ananiletea simu. Nakumbuka kuna hii siku my boss alikuwa ana travel to Riyadh. So sikuwa na simu, singetumia simu ya bibi yake. It's very rare, wanawake hawatakangi simu zao zitumike nje. Unajua rules za Saudi venye huwa na wanawake. So nikatumia simu yake, nikapigia my dad, nikawa inform my boss anaenda Riyadh and will take maybe 1 to 2 weeks. Msiponipata mjue niko okay home, but my boss ametravel, akikuja I will call you back. So nikawapea alert. So they used to know when I'm offline, my boss is not there. After 2 months hapo, 2 months 1 week, nikabaiwa sim card yangu. So we used to talk with my parent continuously.
Walikuwa na watoto?
Nilipata mtoto mmoja wa 2 months, a small kid. Nikakalea nikakalea mpaka kakafika hapo, nikakalea mpaka 2.8 2.9 hapo. Sasa ndio nikakuja. I remember that kid cried.
Ukienda?
Alikuwa anavuruta suitcase, hataki niende.
Huh?
Tukifika kwa airport nikipass kanakuja mbio. Unajua umelea mtoto kutoka akiwa mdogo, then unamwacha saa zenye amekuwa mkubwa na mshazoeana. In fact, I was like her mother. Yes, mamake akienda kazi, babake akienda, we are alone in the house. Nikimaliza kazi zangu na kaosha, tuna watch TV.
Na kazi zako zilikuwa?
Kazi zangu zilikuwa kufua manguo, kupika, kuiron na kuclean nyumba, just that.
So huo mama alikufundisha kupika food zao, 'cause you know chakula za Limuru na Saudi Arabia is a whole different ball game.
Yeah, alikuwa
Haukuwachemshia nini peas na cabbage na waru.
na githufu.
So she taught you.
Yeah, she taught me.
So what can you make now? Okay, are you good at making so it's almost like Swahili food sort of?
Yeah, I can cook marguk, idham.
Hiyo ni nini?
Marguk ni mchele unachemsha kwanza, then unakaanga viazi kidogo, courgette na carrot na tunyama.
Oh.
Unapika stew mzuri, then hiyo mchele yote ikiisha maji unamwagia juu. Usikoroge na wacha idry. Ikidry then unainamisha kwa sahani.
Kwa hivyo mama alikuwa tu ana roho mbaya, ana roho chafu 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 kama wengine tunasikianga story yao.
Ina depend hata intention yake ya kunipeleka huko ilikuwa nini, nimwangalie mtoto na nimfanyie kazi yake. Yes.
And she was never violent. There was never any violence. Hukupigwa, hukuchapwa, huku.
Ama kuongeleshwa vibaya.
Kuongeleshwa vibaya nayo iko, ukifanya kazi vibaya, that's something that is there, huwezi sema hakuna. Lakini you humble yourself. Nakumbuka kuna siku niliambiwa nifue manguo, sikujua ile ya red inamwaga rangi. So nika mix white zile za wanaume za kuvaa, nika mix ndani, ile ya red ikamwaga rangi ikaharibu zile za white.
Right.
So the woman was like, "No, no, no, you can't do this. How nimebuy juzi na umeharibu zingine?" Ilinibidi ni calm down, ni humble, nimwambie pole. Next time I will be very careful. Obviously alikasirika, but she was very angry. As a person, ukijua kenye umeendea huko, humble yourself. Omba msamaha, mwambie next time sitafanya hivyo, then unafuata masharti next time. Kama ni za white, fua kando. Kama ni hizi black, fua kando.
And these stories we hear, Mary, come, what do you know, the stories we hear, the horror stories, watu chapwa, watu wekwa kwa, kupeleka jela, kwa police, kwa nini.
Is it a rampant thing? Ukiwa huko, did you hear these stories?
Hizo story nilianza kusikia nikiwa Kenya, hata kama sijaenda. But I was very positive. If I want to get something, I will get it.
Lakini nikuulize,
I try my best.
Nilifunga masikio. Yes, nilikuwa nasikia watu wanauliwa, but my sister is there, hajauliwa. Watu wananyang'anywa simu, my sister is there, we communicate daily. In fact, nikibakisha one week ndio niende nisikia ati mtu amerushwa kwa fridge.
Kurushwa kwa fridge kivipi?
Watu husema ati mtu anafungiwa kwa fridge ukikosea, which is a lie. Kuna story tunasikianga huku Kenya. Mostly zinakuanga uongo.
Ni fake.
Ni fake mostly. Okay, others zinakuanga ni kweli, zingine zinakuanga fake depending with your tabia. Ukienda huko ukiwa na tabia mbaya huwezi succeed. Lakini ukijua kenye umeendea uta succeed.
Na kuna wale wamesucceed.
Na kuna wale wamesucceed. Naambianga mtu, ukiniambia show me one person mwenye anateseka huko, I show you 50 of them doing fine. I'm not an agent and I don't think I want to open agency. But I'm a witness. I've gone there for 8 years. I can tell true story and fake story.
Hebu niambie, so hao watu ambayo wanaenda hiyo job, ni nini wao kosea ndio inafanya they get themselves in these situations?
Okay, firstly, wanakuanga na most of them are lazy. Imagine you are brought up kwenyu, hamjui shida ni nini. So ukienda huko, oh, my dad has money, why should I work like a housemaid? Maybe umesoma sana, ukiambiwa amka uoshe choo hutaki kukomandiwa because umesoma sana. So kitu important ukienda huko, humble yourself. Do what it took you there. Fanya kazi yako, amka asubuhi, anza kazi yako in the morning after shower, malizia kazi yako. Ile masaa ya kupumzika, chukua simu, you chat, you do your things, that 1 hour mtu anapeangwa. From there, go back to work. Do your work until jioni ushamaliza kupika supper, umeoga, ingia kwa bedroom yako, use your phone, do your TikToks, no one will ask you.
Was there any time ulikuwa ukimix na Kenyans wengine?
No, you don't mix with them.
Kwa nini?
Okay, unaweza kuwa your sister mna work naye Saudi Arabia and she's a neighbor. But huwezi jua because watu hata even neighbors, unaweza kuwa wewe mwenyewe ni Msaudi na neighbor wako ni Msaudi na hujui neighbor wako venye anakaa anaitwa nani. Hao watu hawapendi kutembeleana sana, ile unaenda kwa mtu ovyo ovyo, no.
So unakaa kwa nyumba, kwa hivyo hizo 2 years ulikaa tu kwa hiyo nyumba, kwa hiyo compound, January to January.
No, we used to go for the shopping huko kwa mall, tunaenda na wao, tunaenda kupeleka, maybe tunaenda zinaitangwa azima sherehe. Maybe harusi, family gathering, we used to go and mix there. Maybe utapatana na Mkenya huko kwa sherehe, they are very many. For me, I used to meet them huko kwa masherehe.
Our fellow house girls.
Yes.
So
Ulitoka kwa nini?
Okay, nitoka kuona miaka yangu yani nimeendelea kukua na miaka mingi, sina familia. So I thought 30 na huna mtoto surely.
miaka mingi ni kama ngapi? Oh.
So nikaona wacha sasa nikuje nyumbani. I was 28 by then. Wacha nikuje nyumbani, at least I start a family, ikigrow grow, then I can come back. That's what even I told my boss. Till today she used to call, hata kwa WhatsApp nikawaonyesha we do communicate. Wananiambianga hutaki kukuja, watoto wanakumiss. Nawaambia wacha nikaekae, I will call you back nikifikiria maneno.
Utarudi?
Nitarudi, why not?
Mtoto kwa how old wako sasa?
2 years 8 months.
So ulipataje boyfriend na ukaanza tu family hiyo haraka haraka? Pia mimi nataka kujua.
Okay, tulipatania huku Kenya, so nikienda I used to communicate.
Oh, from back in the day.
Yeah. So we are still together talking, anaenda kusalimia wazazi.
Ah.
Yeah.
And in the meantime, you built a house.
Yes, we used to save.
You, who's we?
My siblings, my elder sister na mwingine ako nyuma yangu. By then tukijenga hizo rentals, we used to have my elder sister and the one who is mwenye ako nyuma yangu, so we were three. Because tuliagana tukienda tutajenga nyumba za kukodisha, at least hata mkizoeka mtakuwa mnapata chakula wapi, matumizi yenu kwa hizo nyumba. Now my dad can't call me ati sina, I need a loan, nataka pesa za unga. No, my siblings the same. From there tukamaliza kujenga rentals, tukakaka, then tukajenga ya kuishi yenye iko almost kuisha saizi. It's a mansion.
Unasema ni mansion.
Yes, it's a mansion. Kufanya kazi ya Saudi Arabia tu, housemaid, si kufanya kazi ingine. As long as uko na tabia mzuri, usicheze na bwana wenyewe, don't be lazy. More importantly, pray. Maombi ni kitu ya maana.
Nikuulize, hiyo kucheza na bwana za watu, is it rampant there?
Because umesema people don't leave the house. And I know Saudi Arabia rules, hata ile kutembea tembea, you have to have male company. Even for a wife, huwezi toka tu kwa nyumba tu umeenda kwa duka.
Yes. Huwezi niambia ati boss amekuja amekuchekesha, ukamsmile, akakuguza, ukasmile. You are responding, you are happy. Ukimuentertain,
Alafu bibi atajua.
bibi akijua, what do you expect atafanya?
Kwa hiyo is that rampant?
To be very dangerous. Hiyo ni vitu ziko, me I can tell.
Is that?
Then kuna wale maboss wanachokoza msichana. Ni sawa, si unajua kenye uliendea. Warn him, mwambie next time I don't want this. Mpe ile macho ya ukali. Hawezi kukuguza next.
Hebu nipe hiyo macho ukali nione kama nitaka.
I'm like, unajua hawezi.
Hata jaribu.
Hawezi jaribu. Lakini wewe ukimuentertain ataona, kaka housemaid hata kanafurahia nikikaguza. Una smile back. So ukientertain mwanaume hata Kenya, what do you expect?
Itakuwa tu.
Si anakuja tu closer.
Hebu now talk to now your fellow Kenyans.
Young ladies, because tunasikia there's more than or close to 100,000 Kenyans in Saudi Arabia alone. 100,000.
What I can tell Kenyans who are working there or who are planning, unajua watu wanasema kufungwe. Yes, kutafungwa. The highest number of unemployment in Kenya, it's very high. Hatuwezi toshea wote. I know of my relative. Mtu amesoma, amesoma hata hajasomea Kenya. Amekaa jobless 6 years. Saizi as we are speaking ako Saudi Arabia anafanya mjengo ya manyumba. Na ni mtu amesoma 40,000 kwenda juu.
How much does that pay? And you're given accommodation
You are given accommodation and food.
and food
And some companies hawawezi kupea food, so they give you 300 riyals or 200 riyals, ni pesa mob za huko, unajibuyia chakula.
Kila siku.
per day.
Yeah. Hizo 300 riyals ni chakula huko, maybe ni 1 bob, 2 bob, kama maziwa 2 liters ni 2 bob huza huko.
It's like an allowance.
So 300 riyals or 200 riyals ni pesa mingi sana. Yeah.
But kuna wale watu hushtaki maboss wao, and it's that same procedure you've said, lakini akifika kwa agent, mambo inabadilika, akirudishwa nyumbani sasa ni vita juu ya vita, unaelewa? Because that process you're saying is the correct one, lakini wengine huenda alafu unarudishwa, hauna phone, hauna passport. What do you do? You can't stay at the agents.
How una phone aje na contract inasema ukuwe na phone?
Si sasa umetoroka juu ya kukosana na nini?
Ukisoma
Tuseme tu umekosana
umetoroka ukienda wapi? Mostly wengi wao wakitoroka they don't go to the agent office.
Where do they go?
They run away, wanaambiwa na hawa nini makemboi wengine, hata usishinde ukirudi kwa ofisi nitakuchukua mahali fulani.
na Kemboi ni Kemboi ni nani?
The kemboi alao watu wanapoteanga kwa mabosi wao, wanaenda kujikaisha huko, wanaanza kuzurura na kujitafutia kazi na kukodisha manyumba, which is not allowed.
It's against the law.
It's against the law. Niambie umeshikwa. Kwanza unapigwa detention. Unakaa huko like 3 months, 2 months as exit yako inaprocessiwa. Ni jela gani watu wanakaanga la mstarehe?
Hakuna.
Hakuna.
So some of these stories wanakuanga tu na story I add up ama ni nini?
Unajua if I run away, I won't tell my parents I've done it. I'm wrong. How will I going to tell my parents nilikimbia nikashikwa? I won't tell my parents. I'll give my story until I cook it until iive. Yeah.
Umesema story inapikwa mpaka unasema unaanza kuamini.
Unajua story tunasikianga. Okay, sikatai watu wanasema kufungwe. But kukifungwa mtatupea kazi. Me I'm planning to go back next year. Kukifungwa saizi nimefungiwa Kenya. Hakuna mtu ananipea kazi. Hakuna mtu mwenye ananilipia rent ama kunilishia mtoto.
But do you want to do house girl job forever?
No problem if it's good, if it's the only job I can do and I'm earning and I'm okay, I will do it. Now I can speak 95% Arabic.
Mbona usitafute job ya kuwa interpreter as in upande juu, because you've done a house girl for 8 years na mshahara haijabadilika, si ndio?
Nikipata
800 riyal.
Imebadilika.
Which is how much?
Lakini saizi Amex you can be paid 1500, 1400, you multiply by 30. How much is that?
45,000
Yeah, if I get hiyo job ya interpreter, if I get a good office enye sasa labda inachukua Kenyans na iko huko side, I can be an interpreter there if they need one. Naweza tafuta hiyo kazi which I'll be paid maybe 50,000.
Kenya shillings.
Yeah, and maybe I'll be told to buy my food for myself. So what's the need?
Oh.
Let me go for housemaid.
Okay, nimekuelewa sasa.
I will eat there, I take shower with their sabun, I use their lotion, Wi-Fi, everything.
Wi-Fi, TikTok nayo pia kuna wakati yake.
Yes.
Because you know, I can imagine staying in the house all day. Have they made your space comfortable enough for you to just feel like you're at home, even though you don't have family?
Yeah, we used to eat together. Kama ni kuenda kwa mall tunaenda pamoja. When the last contact nilienda, nilipata kuna msichana wa huko alikuwa ameolewa, but kazi alikuwa anafanya ilikuwa karibu na kwa mamake. So alikuwa amekuja na mtoto wake wa 1 month huko, na kulikuwa na vijana wakubwa kunishinda. So their mother called them the very first day nilikuja, nilienda, so I can speak Arabic, so wanasikia. Wakatukalisha chini, wakawaambia, "This is like your sister. Though hata kama ni msichana wa kazi, you respect her. Anything you want, kuja kwanza uniambie, mimi nitaambia mfanyikazi." Trust me, hakuna hata mmoja ashawahi nikelelesha ama kuniguza ama anything. No.
And they don't treat you differently because you are African.
They don't. We used even to eat together. Kwa sinia moja wanaweka chakula, we eat together. If they buy clothes, at least wananibeta kama si expensive, ile ya kunionyesha I'm part of the family.
You know, this is very rare. We've never heard this before. Huh?
Hata huku Kenya.
We were people from Abha, Saudi Arabia. You can ask. Abha people, they are very generous, very loving, very kind. If you want to go a good place, just go at Abha.
JKL ya huko tunaweza tafutia Jeff space huko. How do you say welcome to the bench in kinini Saudi Arabia? Ama tonight JKL. Hebu sema hivyo kwa Saudi Arabia tuone kama Jeff ataweza.
Anaweza incomplete, but all I can tell him, "Ahlan bik in Saudi."
Arabic?
Ahlan bik in Saudi.
Ai, hiyo Jeff sioni kama atawezana nayo.
Welcome to Saudi.
Nitakaa kiasi.
Kaka tu huku.
It's easier, it's like Swahili.
Yes. So this is an area you're talking about, huh? Like Riyadh or like Jeddah?
Yeah.
This area you're talking about.
It's the best. I can say it's the best. Hata area zingine ziko sawa, but for me because si kuenda area zingine, but if I compare Qassim and Abha, Abha is the best. Okay, Qassim people are also good. Hawakunitesa. They used to pay me on time. They used to send my money on time. Kenya kuna watu wazuri pia. Kuna watu wabaya. Hata maybe utaajiriwa hapa Kileleshwa na upate hiyo mashida as a housemaid. So kila place kuna watu wazuri, kuna watu wabaya. So si kusema ati Saudi tu ndio kuna watu wabaya, pia Kenya kuna watu unasikia mambo mingi differently, mambo mbaya kwa TV, kwa radio, kila siku unaona, but sisi hatuoni yetu yenye inafanyika Kenya. So many things are happening in Kenya and they are not reported.
Kama gani, vitu gani wewe ushasikia sikia?
Okay, for example tunaweza sema kama jana nimeona case kwa TV, three guys from Limuru, they were killed.
Yes, those two brothers.
Hapo tu Ndenderu, it's like a neighborhood hapo. They were killed. Okay, mwenye aliwaua maybe hatajulikana ni nani. Wameenda, wameenda. Kesi imepotea, imepotea.
What have they done?
They had gone to a party, a bar, were celebrating, and then there was an altercation apparently with the guards at the door, and then the guards told boda boda guys to follow them home. What? I'm telling you.
Na hiyo story ikaisha.
Follow your dreams. Kama ningesikiza watu, my dad angekuwa ananyeshewa huko saizi na mvua akichunia ng'ombe majani. My mama akilima sukuma huko kwa shamba amenyeshewa na matope, saizi kuna matope. So kama singeenda, couldn't change the status of my family back at home.
Na sasa muna mansion.
Saizi tuko na rentals na tuko na mansion. We are very happy. What I can tell people is be positive. Work hard. Don't run away if you have a case. Contact your agent. If your agent is good enough, like my agent used to respond very fast. He's ever online on WhatsApp. So ukituma message, either secretary wake arespond ama yeye. Kitu ya kwanza, omba. Don't be lazy. Open bank account. Save your money. Don't send all money to your parent. Other parents, you do parties with your money. Don't send money to your boyfriend or girlfriend. You will party with other females here in Kenya. Ukikuja pesa zako zimeisha. Save your money, play, know what you went there to do. Hata kama una feel umesoma sana, you're not supposed to do that job. You went there to do it. You know it's a housemaid. So do it.
And do it properly.
Tabia zetu ndizo zinafanya tuende tuteseke. Yes, kuna mtu kichwa yake maybe si mzuri. Kuna watu wazuri generally, kuna watu wabaya hivyo wako na roho ya kinyama. They are everywhere, in even US wako.
Yeah.
Mary Wanjiru Waweru, what a great story.
Very positive.
What a great, very positive story, huh? Well done.
Ukienda huko utafute tu Citizen TV ya huko utumie Jeff link. Hebu fundisha tena kusema tonight. At least aseme tonight on JKL.
Sikumbuki ilikuwa ita alasiri, something like that.
Something
Ahlan wa sahlan.
Utafutwa kazi day one wewe.
Ahlan wa sahlan.
Ahlan wa sahlan.
Sio?
Yes.
Ama sema my love, habibi. Habibi, come here.
حبيبك يا حلو يا قلبي. Yeah.
Mary Wanjiru Waweru.